Tunaelezwa utafiti uliofanywa kuhusu viashiria vya rushwa na utawala ya mwaka 2021 umeonyesha kuwa Tanzania imepata alama 39 na kushika nafasi ya 87 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti, ikiwa imepanda kutoka alama 30 na nafasi ya 119 mwaka 2015. Na kwa muktadha huo, Tanzania imeorodheshwa kati ya nchi sita zilizopiga hatua katika mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Huyu hapa Oliver Nyeriga kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dodoma na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Kamishna wa Polisi Salum Rashid Hamduni kwenye mkutano mkuu wa TAKUKURU Taifa, ambapo amesema kwa mwaka 2021 zimeokolewa jumla ya shilingi bilioni 14.3 na dola za Kimarekani 14,571 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 34,970,400, ikiwa ni matokeo ya kutumia teknolojia ya TEHAMA katika malipo mbalimbali.
Na fedha hizi ziliokolewa na kudhibitiwa kupitia operesheni mbalimbali ambazo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanya. Na kama isingekuwa intervention ambayo imefanyika, basi fedha hizi pengine zingepotea. Mheshimiwa Waziri, mafanikio mengine yanaonekana kupitia matokeo ya tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika. 78% ya wahojiwa katika utafiti huu wameonyesha kuwa rushwa ipo kwa kiwango cha chini hapa nchini, na asilimia 87.7 walionyesha kuwa rushwa imepungua. Hii inatokana na juhudi mbalimbali ambazo serikali ya Tanzania imeifanya kuimarisha mifumo ya TEHAMA katika kufanikisha malipo na utoaji wa huduma muhimu.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama ameitaka TAKUKURU kufanya vipimo vya rushwa kwa mikoa na kuitangaza, na ile itakayobainika na kiwango kikubwa cha rushwa ijitafakari, huku akimwagiza mkurugenzi mkuu kuhakikisha Tanzania inashika nafasi ya kwanza kwa nchi za Afrika Mashariki, na wanapotekeleza majukumu yao wasimwonee mtu wala kumbambikizia kesi.
Na sisi kujipanga vizuri katika kuhakikisha mapambano yetu tunayapeleka katika kuzuia vitendo vya rushwa, lakini haitukatazi na haituondoi kwenye majukumu tuliopewa ya kushughulika na wale pia ambao wamekwisha kujiingiza kwenye vitendo vya rushwa. Ni lazima mambo hayo yote yaende sambamba.
Sisi kama wabunge tuko tayari kutoa ushirikiano, lakini katika utekelezaji wa majukumu yetu kuhakikisha kwamba masuala yote ya rushwa katika kupunguza na kuyasemea kwa wananchi tunaipa kipaumbele, kwa kuwa swala la rushwa si la TAKUKURU tu au si la waziri tu mwenye dhamana, bali ni swala letu lote kama Watanzania.
Nikiripoti kutoka jijini.